Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu popote ulipo, uwe ndani ya Bongo Tanzania, nje ya Bongo Tanzania, kwa imani kwamba unatupata vyema kutoka hapa hapa katika ofisi zetu za Elly Media bana. Ni wakati mwingine tena tunakutana kupiga story mbili tatu hivi kuhusiana na matukio ambayo yanazidi kufanya vizuri au kutrend katika mitandao ya kijamii, au sio bana? Bana, leo tumeanza na taarifa ambazo tumekusogezea kwa leo. Tuko na mtu mzima Harmonize na pamoja na POSHY Queen bana, ambaye amefanya balaa katika Young Day, lakini taarifa ambayo tunayo leo ni taarifa ya mtu mzima POSHY Queen bana, au Harmonize alivompandisha POSHY Queen kwa pale katika uwanja wa Mkapa katika ile stage pindi wanafanya live performance katika uwanja wa Mkapa. Taarifa ambayo tumeipata ndio hiyo bana, lakini ambayo tutaizungumzia kwa kupiga story mbili tatu hivi mpaka pale ambako tutakwambia sisi tuna sign out au bye bye.
Yeah.
Lakini taarifa ambazo tutakupatia ni nyingi sana, japo kwa sasa tumeanza na hizo na au na hii ambayo tutaanza kuzungumzia hapa hivi punde, lakini tutarejea katika taarifa nyingine ambazo tutaziongelea kwa kina, hasa na wewe ukichangia maoni yako kupitia YouTube channel yetu ya Elly Media, ambako utazidi kutia comment au kutia maoni yako na kuuliza maswali mbili tatu ambayo tutayajibu na kuyaweka hewani hivi, au sio bana?
Yes. Yeah. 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 Yes.
Bana, jana tumeona kwamba Harmonize anampandisha POSHY Queen katika stage ya performance katika ile live performance ya Young Day. Hilo umeliona na imani bila shaka umeliona.
Ndio.
Kitu ambacho ilikuwa ni tofauti sana kwa wasanii ambao tukiona kwamba kwanza kwa mtu mzima Marioo ambaye hakuja pamoja na Paula, lakini alikuja peke yake ambako alifanya performance yake akiwa na akina Chino, umeona, akina Papi, akina Roni na wengine hao ambao walikuwa wamehudhuria katika Young Day.
Yeah. Yeah. Kweli. Yes.
Lakini tumeona kwamba Harmonize alikuja na ameweka wazi mpenzi wake ambaye amemtambulisha mbele ya wananchi hiyo jana katika Young Day. Hiyo kitu na imani umeiona bila shaka.
Yeah.
Unaizungumziaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu nahisi amefanya jambo la heri ambalo watu wengi pia walitamani au walitegemea kuwa Harmonize atakuja, ni lazima atakuja na mpenzi wake huyo POSHY Queen. Maana nahisi sidhani kama angeweza kumwacha, maana penzi lao bado ndo linachipua. Ni wazi kwamba amekuja naye, sio kwamba alikuwa analingishia tu kwa watu wengine, bali amefanya hivyo kwa upendo wake. Na pia POSHY Queen huyo amemsindikiza huyo mchumba wake au mume wake kuja katika tamasha hilo la Yanga Day. Yeah.
Yeah, ila na imani kupitia hivyo ni njia moja au namna nyingine ya kuingiza pesa kwa mtu mzima Harmonize au kwa Nayanga, ambapo wameongezea mwanachama mwingine ambaye huenda alikuwepo au hakuwepo pale awali, kama unavyofahamu kwamba POSHY Queen kupitia mkono au upande wa Harmonize amejiona yupo akawa upande wa wananchi, kama tunavyoona kwamba Harmonize tayari ameshakuwa upande wa wananchi.
Yeah. Yeah.
Lakini kingine ni kwamba Harmonize pamoja na POSHY Queen ni watu ambao wamekaa sana au wamedumu sana, hasa tukiona katika kapo ambazo zinazidi kutrend hapa Bongo Tanzania.
Yes.
Ni watu ambao wanazidi kutisha sana katika mapenzi yao ya hapa na pale, yani kati ya kapo ambazo zinazidi kufanya vizuri au kudumu hapa Tanzania.
Yeah. Ndio. Yeah, yeah.
Umeona watu ambao wanaishi vizuri sana.
Kweli.
Na mwanzoni katika sessions zilizopita tulikuwa tumeongelea kwamba Harmonize alikuwa ameahidi kumuoa au kumfanyia taratibu za harusi na kumtambulisha kwa ndugu zake, mama yake, baba yake pamoja na ndugu zake wengine huko ambao wako nyumbani, umeona.
Yeah, yeah. Kweli.
Lakini pia ni kati ya vitu ambavyo au kati ya kapo ambao zipo hapa Bongo ni kapo ambayo tuna imani inaweza ikadumu kwa muda mrefu. Kwa maana kwamba tulikuwa tumeongelea kwamba mtu mzima Harmonize alikuwa na ni mtu ambaye anajua mahusiano vizuri kwa zaidi ya muziki, kama tulivyoongea katika session zilizopita kwamba anafahamu mahusiano zaidi ya muziki, kwa ndio maana tunaweza tukaamini hivyo kwamba ni mtu ni couple ambayo inaweza ikadumu kwa muda mrefu sana bila Kuvunjika kwa mahusiano hayo, kwa maana kwamba Harmonize japo ni mtu ambaye tayari ana wachumba wengi, lakini ni anadumu kwa muda mrefu katika kapo yake.
Yeah, yeah. Yes, yes. Yeah, yeah. Kweli. Yeah. Ndio. Mahusiano.
Lakini pia ni kitu ambacho amekifanya hapa mtu mzima Diamond kumpandisha Poshy Queen kwenye stage bana, ni kumtambulisha tu ili watu wazidi kumfahamu na kumjua bana kwamba Poshy Queen ni nani au ni yupi.
Yeah.
Huenda bana kuna watu ambao walikuwa pale kwa MKAPA na hawajawahi kumuona Poshy Queen live, umeona.
Kweli. Mm.
Wengine wanamuonaga kupitia simu, umeona, mitandao ya kijamii, lakini mwingine anamuona kupitia runinga au kwenye TV za hapa na pale, muziki, umeona.
Yeah. Kweli. Yes.
Na lakini hiyo jana na imani kwamba watu ambao walishuhudia wamepata nafasi ya kumuona live bila chenga, au sio?
Walimuona. Yeah. Kweli.
Lakini ni taarifa ambayo imefanya vizuri sana au kupelekea mtu mzima Harmonize kupongezwa kwa kazi ambayo ameifanya, jinsi ya kumpandisha Poshy Queen, umeona, pale stejini ili akatambulishwa au kufahamika yeye kama mwanachama na mpenzi wake Harmonize au mwanachama wa Young Africans.
Ndio. Yes. Kweli. Yeah. Mm.
Na pia na imani kwamba Yanga amempokea na wamemtambua kwamba yeye ni mmoja wa wananchi au mmoja wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, na pia wamempokea vizuri kama tunavyoamini, au sio bana?
Yes. Kweli. Kweli.
Lakini taarifa ni nyingi bana kuhusiana na mtu mzima Harmonize alipompandisha pale, umeona.
Yeah. Yeah.
Taarifa ni nyingi ambazo tutazidi kusogezea mara katika session ambazo zinazidi kufuata au zinazidi kuja huko mbeleni bana.
Yes.
Tunachokuambia kwamba weka chonjo kama mkao wa kula, tunachokusisitiza bana ni kwamba wewe make sure kwamba una click ile, unatia like yako, comment pamoja na kushare au kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina ya Elly Media, ambao itakufanya uwe wa kwanza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu au session mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitoa sisi kama mwanafamilia ya Elly Media.
Kupata hizo taarifa. Yeah. Yes. Mwanafamilia. Yeah.
Bana, nikukumbushe kwamba usisite ku like, share pamoja na comment au subscribe katika channel yetu. Ila ni shukuru sana wadau wetu kutoka 255 Bongo Tanzania, wa wadau wetu kutoka Kenya ambao wanazidi kufuatilia, tunawapata vyema. Ila pia wadau wetu na wanetu kutoka Uganda kule tunawapata vyema, pamoja na mashabiki wengine ambao wanatupata kutoka Eastern Side kwa ujumla, na pamoja na shabiki zetu au na familia yetu kutoka sehemu nyingine, uwe ndani au nje ya Bongo Tanzania.
Yeah. Yes. Yes.
Na imani kwamba unatupata vyema sana kutoka hapa ofisini kabisa.
Yeah.
Ni hatuna la ziada. Ulikuwa na Post Data Alwatan ambaye anazidi kuwakilisha vyema katika vipindi vyao kwamba au session mbalimbali ambazo zinazidi kutolewa kutoka kwa Elly Media. Ila na nilichokumbusha bana ni hicho, ila usite katika au usikose katika sessions zinazofuata bana. Tutakutana wakati mwingine.